Wewe ndio unajaibisha.
Ah, si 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 tungeongelea tu home.
Mbona kusema tukiwa home nikupatie hizi vitu?
Tungeongelea nyumbani.
Wewe ndio ungeniambililia home, sio mimi kuongelelea huko. Wewe ndio tungeongelelea huko, wewe ukawa umeniambia that this
Na sikuwa napata time.
Wewe si nitakufanyia aje?
Kuja tunishikie unga. Ah, ah, usimwage, usimwage chakula.
Hata sasa unashika nini? Eh? Hii nini unafanya? Unafanya?
Niko
Usimwage chakula bro.
Eh?
sorry, niko
Chumvi. Eh? Kai, ona. Ona.
Ay, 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 ay.
Ona.
Hey, madamu hata wewe na wewe. Mbona unaiba unga shwari?
Si nilikuwa naenda kuwapikia.
My people, my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla hata pia tukimalizia. Hii mtaa inakwanga imetulia pia, but kuna ma estate. Hii ni ma estate manze, msiseme ati mlisema tutoke huko ghetto, so tulishatoka huko. So saa hizi si ghetto, I mean kwa msitu. Mnasemanga msitu. So tuko hapa kufanya sanitization na tunaangalia angalia. Kuna demo ametoka hapa tu saa hii. Tulikuwa tunaangalia kama tutapata wengine hapa kwa maboma na nini na nini. My cameraman, sijui kama unanicheki vizuri. Unaniona fiti eh? Na sauti iko fiti pale kwa micro? Iko best eh? Sasa leo nataka nisalimie watu, si ndio? Kuna watu nataka nisalimie. Niko na watu wengi wa kusalimia. Let me start with my sister baby. Mambo, tuko fiti. Niende kwa ama nikuwe kama Waluhya. Mimi naanza salamu tu kwanza na pipi yangu. Krista Peli. Niko nakupenda sana mimi. Alafu tukitoka hapo tunakwenda mpaka wapi? Wacha tuachane nayo. So anyone ambaye amekuwa akisupport, akilike our videos, akisupport our videos, we appreciate a lot. Be blessed. Okay? So leo tuko hapo kwa hii barabara mpaka tupate watu ama namna gani? Yes, japokuwa mambo inatupeleka vibaya nyumbani, lakini pia huko tunapambana. Niongee hapo kwanza. Unacheki, unacheki? Cameraman wangu unaona? Unaona ama uoni? Eh? Eh? Hey. Hapa na mapenzi ni kuhangaika, eh? Unasema inaimba kwa ajili ya ngoma yako? Nimekaa nyumba.
Nimekaa
Hebu zoom zoom.
wanaume ni kuhangaika.
Imba tena. Hebu unblur. Unblur. Hii sasa itabidi ukuwe careful sana usi.
Ina blur sana.
Zoom in. Acha niwakutie hapo, sio? Niwakutie. Sasa ndawaambia nini? Ambie mimi ni nani? Ambie ndugu yako akusaidia hapo kushikia ndio kubla. Hapo naenda niambie. Hello. Niaje bro?
Fresh.
Nimeona tu vile mmeshikana hivi kidogo. Although mi ni mgeni hii area, nilikuwa kuna kitu nilikuwa natafuta. Sasa sijui kama nimewakosea kuwasimamisha.
Kusimamisha?
Siko ubaya. Nilikuwa nasaka nyumba hii area. Nimeona hii ni estate ingine imetulia sana. So sijui nyinyi wakazi wa hapa ama nyinyi watembezi tu kama mimi.
Sisi. Okay, sisi sema sisi ni wakazi, but mimi nakaa na huko.
Aha. Mimi naangalia nini? Aha.
Lakini sasa unajua huyu ni demu wangu alikam tu kuni visit. Ndio nataka nampea push sasa arudi
Oh. Wewe ndo unaishi huku, yeye aishi huku.
Yeah, mimi ndio hakai huku.
Oh, okay. So hii ndio mtaa yako bro?
Mimi hii ndio mtaa yangu.
Okay. So hapa nyumba kitu kama 2 bedroom hivi zina range ya pesa ngapi hivi? 2 bedroom hivi ama maybe 3.
Two bedroom. Two bedroom nayo hiyo ni pesa.
Okay.
Two bedroom hizo ni expensive sana hizo.
Eh.
Unless kama mtu uko na familia, kama uko na familia ni sawa, lakini kama ni mtu peke yako.
Kwani Kwani wewe unakaa gani?
Siwezi, eh?
Wewe unakaa bed sitter?
Mimi nakaa ka bed sita mtu wangu. Sijua sana mpaka kwanza uko na familia ndio.
Ah.
Ndio unasema sawa.
Oh. Na si ni familia ama?
Lazima ikuwe kubwa. Hii bado imetosha bed sita.
Oh, bado. Oh, okay.
Eh.
Mimi ni J by the way. Apart from kutafuta nyumba, actually nimeona huyu madamu ameangalia stuff nimeshika sana. Acha tu nimwambie ni nini kabla aanze kuniuliza ni nini. Okay, ukishuka unaona ni nini wewe ukiangalia? Haujui.
Hujui ni nini?
Mm.
Hujui ni
Ehe. So bro, me personally I'm a journalist by profession. Naworkia channel fulani inaitwa True K TV. I just online channel, eh. And kweli kusema kweli nilikuwa natafuta nyumba huku. Unaona? But nikasema still pia since nimewaonea mbali, nikasema I can also try to talk to you guys maybe kwa hii kipindi tunafanya ni ya kueducate wasee tu. Unaona? So we get to talk with the real guys ambao wako kwa field pale, mnatuambia what is happening.
Lakini hiyo huoni kama ita take time sana?
Haiwezi take. And actually the best thing nayo ni I'll give back something. As in the provide ka kitu.
Kitu gani? Tujue kama tunasimama ama tunasonga.
Okay, first of all, before tuendelee, juu already ushatuambia ni mama, si ndio?
Huyu Wife to be.
Ni mama. Wife to be.
Yeah.
Umepiga propose ama bado?
Proposal tulishachapa.
Ah, uongo.
Tunangojea mahali.
Pete iko wapi? Sioni. Pete iko wapi?
Siku hizi pete, siku hizi tulisema weka mtu kwa moyo. Unaona, weka mtu kwa moyo. Hizi ni ishara tu ambazo hata kuna watu naona pete na naona
Oh, kuna vile nini director wangu ananiambia tu tungesonga nyuma kidogo hapa hivi ndio tuongee. Iko sawa?
Okay.
Yeah.
Ah, okay, no problem. Rudi nyuma basi ndio tunini hapa. Unasema tusimame hapa? Eh? Nilikuwa nataka ublur na ile nini ya nyuma ama itakuwa mbaya? Hapo iko sawa?
Hapo mko sawa.
Haya. Sorry for that. Sorry for that.
It's okay, man.
Like okay, tulikuwa tumefika wapi? Proposal. Ulikuwa umeniambia something to do with this proposal. So umemweka kwa roho?
Unamweka kwa roho.
Si kwa kidole?
Kidole cha kidole tena inaweza katika.
Hiyo hapana, si mambo na kukatika. Hiyo inakuanga hivi. You just do it ile design ya in case aonekane mahali. Mtu yote anakuja kumuongelesha ajue ni mtu wa watu, anamfanyia tu kidole hivi.
No, siku hizi wale mademu wako single wana mapete.
Namwambia mimi ni wenyewe.
Kuna wale wana watu wana mapete lakini bado wanakatiwa tu na bado wanaenda tu.
So ni choice ya mtu.
Choice ya mtu.
So okay. Teke teke tu, acha nikuulize, siko baya, wewe ni nani?
Naitwa Mwende.
Mwende. Mwende from Ukambani ama from where? Ni kama hiyo jina nilikuwa nafikiria Mwende ni ya Wakamba peke yake, eh?
Hapana.
Eh.
Mwende pia ni ya Wameru.
Mwende.
Eh, Mwende. Kwanza Wameru wanaipenda kuitumia.
Mwende. Aya. Guys, kama wewe unaitwa Mwende na uko hapo kwa comment section, hebu sema hi, si ndio?
Yes.
Aseme hi, ili mjuane.
Eh.
Utaenda kuangalia True K TV.
Nitaenda kuangalia. Yes.
Sawa, eh?
Eh.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tom.
Tom.
Yeah.
Tom nani? Ama Tom tu iko peke yake?
Acha nitumie tu hiyo kwa sasa.
Pia yeye amesema Mwende tu.
Acha tutumie tu hizo kwa sasa ndio pia tusiji expose sana.
Yeah. Okay. Hutaki kujulikana sana. Si ni part of kukuwa famous ama upendi kuwa famous?
Sana sana. Sasa fame si lazima. Fame si lazima.
Unaweza trend by the way. Unaweza trend. You never know.
Alafu unajua, alafu ukisha trend
Si una trend unajulikana, unapigiwa simu, nilikuona.
pale
Best wako anakupigia, nilikuona mahali fulani, ni wewe. Nilikuona.
Kama ni kutrend italipa fresh, lakini kutrend trend tu unajulikana, ulionekana hivi na hivi, hiyo haina maana.
Huwezi taka kutrend?
Naweza.
Unataka kutrend?
Eh, kwanza sana.
Wife yako anataka kutrend. Okay. Sasa nikuulize, tuseme ufanye kitu kama venye Embarambamba anafanya ndo trend.
Mm.
Unaweza kubali?
Mm. Hapana.
Okay, unaweza taka kutrend na nini? Ama kiAlisha Kanini?
Yaani
Hapana.
Unajua Alicia Kanini?
ah, mimi hapana.
Umjui? Oh, ni msichana mwingine tu wa kanisa.
Pia alishaka nini? Ni msanii wake, acha tumwambie hivyo.
Msichana wa kanisa tu anapenda kwenda kanisani sana. Japokuwa kuna makanisa mengi, lakini
Bora kanisa ni kanisa.
kanisa ni kanisa bado, but ako sawa. Hiyo that was by the way. Anyway, so kwa hii relationship yenu, what is the biggest challenge ambayo mshakutana nayo? First of all bro, ama mrembo, mmekaa for how long pamoja hivi? Mmekaa kama miezi ama miaka ngapi?
Eh, tumekaa miaka 3.
Ah.
Eh.
Na hajakuweka ndani bado?
Eh.
Hajakuweka kwa nyumba bado?
Ah.
Anangojea nini? Bro, what are you waiting for? 3 years.
Kuoa, unajua kuoa si kama mchezo tu atuende ucheze ball 90 minutes umalize. Kuoa ni kitu lifetime.
Acha nikuweke hii hapa ndo kwa sababu uko mbali kidogo. Niko hapa karibu na
Ni sawa.
Oh.
Kuoa ni lifetime.
Ni lifetime.
Kuoa ni lifetime.
So hakuna haja ya kurush into something. Take your time. Ukiingia kwa marriage, stay there. Si kama ball utaenda ucheze umalize na dakika 90, umeenda home, hiyo story imeisha. Yeah, that's why nimetake na, okay, si ati nimemweka sana juu hata sijasikia akicomplain bado, lakini pia nashughulikia mambo. Probably by before this year ends. In fact venye nafikiria before this year ends I move in. Juu kama wazazi wamejua vitu, unaona hiyo ni vitu zenye iko kwa mpango.
She moving, eh? Okay. Okay. What about wewe? Okay, tangu wacha nikuuliza wewe, tangu mkuwa pamoja, what is the biggest challenge ambayo umekutana nayo?
Mhm.
Dunia imewafunza nini wakati mko pamoja?
Mi sioni. Kwetu hakuna.
Hujakutana na challenge yoyote?
Mi hakuna.
Eh, hajaisumbua?
Tuko sawa. Asumbuangi imagine.
Ah,
Nakuanga poa.
Mimi ni good boy, mimi ni good boy.
hajai kucheat hata kidogo?
Hapana, hata kidogo.
A very good boy.
Hajai hata siku moja?
Hajawahi. Mi sijawahi mkuta imagine.
Bro. Na huyu ashai kucheat hata siku moja? Tuseme kweli tu.
Oh yeah. Ah, mimi naweza sema kulingana na venye namjua, hajawahi cheat.
Sema tu ukweli bro, sema ukweli tu.
Hajawahi cheat. Kama kuna kukosana ni ile tu
Normal.
inaitoka ideological differences tu. Huyu kuna idea nyingine, mimi na idea nyingine.
Okay. Okay.
Lakini mambo na kucheat bado hatuja encounter mahali.
Okay. So, okay. Apart from that, are you loyal to her?
Yes, I am.
You're loyal to him?
Yes.
Sure.
Yes.
Okay. So now I want to give you a challenge, eh?
Mm.
Like I said, nitawapatia 10,000 Kenyan shillings.
Mm.
If, yes, if you both of you are loyal.
10,000.
Are you ready for that challenge?
Mm.
Are you ready for that challenge?
Ni pesa iko ama ni hadithi?
Na nini tu, nawalipa, nawapatia tu nini, na kutumia tu mara hiyo hiyo tu. Mara hiyo hiyo tunakutumia tu mara hiyo, eh.
Ah. So unataka kujua kasi ni waloyo. Alafu tupee 10K.
10K mara hiyo hiyo inaingia tu cash. Yes, mara hiyo hiyo.
Eh. Unaonaje hiyo vitu?
Kwani wewe unatingisha kichwa? Hebu muongeleshe, muongeleshe.
Ah, si mbaya, si mbaya. Mm.
Muongeleshe, muongeleshe.
Si tutachukua hiyo doa.
Eh, naweza chukua.
Na ikipatikana kuna shida. Si unajua bado atakuwa ametuharibia.
Eh, watakuwa wamefanya vibaya.
Sasa unataka aje, wewe unaona aje?
Mm.
Ama tu take your risk.
Ama ikae.
Take your Hapana.
Eh.
Eh, bro, ile kitu tunaweza fanya. Acha tu take your risk.
Eh.
Tukue ma risk taker. We see. Unajua but mimi namtrust. Tuko sawa.
Haya. So,
Acha tujaribu tuone ikoaje. Hii inaweza ikatuokolea.
okay. Okay. So let's do this, eh? Before anything, hiyo 10K ndio niwape.
Mhm.
You hand over your phone to me na wewe pia. Unaona? I just go through the phones. Unaona? Pale kwa messages na pale WhatsApp. Peke yake. Then you guys goes with my 10,000 Kenyan shillings.
Lakini simu wanga na privacy yake, unajua kupeana.
That is the only way I can prove that you guys are loyal. That is the only way.
Huwezi peana tu simu. Eh?
That is the only way.
Huwezi meet tu mtu anaitisha tu simu.
Alafu
Okay. Okay, unaweza chukua yako upee huyu na yeye achukua yake akupee.
alafu
Unaona? Si lazima.
Anaweza nipea simu yake na mimi nimpee simu yangu.
mm.
Yes, but sasa I'll help kuangalia. Unaona?
Haina shida.
Sawa, fanyeni hivyo basi.
Eh.
So utaki kunipea mimi bro? Uniamini?
Unaweza kimbia bana.
Ah, wewe unaweza kuacha kweli? Wenye unakaa athlete.
Unaweza toroka sana bana.
Usitoe kitu, wewe mpe tu.
Eh?
Mpe tu. Wewe chukua, ehe. Good. So before niendelee, nataka kuwapea nafasi kidogo tu ya unaangalia mwenzako unamwambia something good ambayo maybe hujaimwambia ama umeweza kumwambia lakini unaweza taka dunia mzima ijue, eh?
Eh.
Something good.
Eh, babe, songa hapo, songa hapo.
Just hiyo nini unapenda?
Mm.
Hiyo sector unapenda?
Nataka ni face, ndio.
Haya, acha nikae mbali nisikie.
Eh?
Mm.
So, Sasa ndio mimi na wewe sasa.
Mm.
Eh, niambie.
Ah,
Ama tuache tuweke ladies first. Ama mimi nianze?
eh, unaweza anza.
Eh? Mbona hutaki kuanza?
Si ndio mwanaume unafaa.
It's okay.
Eh.
So, acha.
Mm.
Acha niseme mi nakupenda na mi nakupenda sana, na mi naweza nikasema nashukuru kwanza juu ya wewe come kwa life yangu, juu since you came into my life vitu umechange vitu mingi, naona.
Mhm. Mm.
Alafu pia nataka, I'm looking forward to see you as my wife and the mother to our children. Yeah.
Okay, pia mi nakupenda kwanza sana. Ile So nimekuchagua tu wewe bwanangu, sitaki wengine.
Asante.
Nakupenda, yes. Nataka, so imebaki tu kupea watoto, niko free. Niko free. Yeah, I love you.
Uko free kunipea watoto.
Mm.
Sasa nashukuru sana.
Mm.
Na naomba Mungu pia tuendelee kuwa nawe pamoja.
Okay.
Sikia.
Umemaliza eh?
Tuko sawa.
Mm.
Ah, unataka hata kupea mtu mate.
Eh?
Nikaona umemshika nikaona ndio maana nikakaa mbali.
Eh? Huyu haiko sawa.
Iko sawa kwa nini?
Haiko sawa juu hapa anaona kama
Mm.
Gari tamwacha.
haiko
Hiyo sio kitu ya
hataki kuexpose mambo yake.
Oh.
eh.
Okay, ampendi kuonekana kwa nini?
Ndio. Hatupendi kufanya mambo. Alafu pia watoto pia wanaweza kuwa wana watch pia wanaweza.
Si amesema anataka kutrend.
Hazitrend, atrend na njia ingine.
Okay, si unataka kutrend?
Acha.
Si trend, si kiss your boyfriend, you trend.
Lakini aya, lakini hapana. Ay, hata kama ni kutrend sawa.
Hiyo tuachane naye.
Eh, hapana.
Si ile ya Embarambamba, si ndio? Lakini Alisha iko sawa, si ndio?
Eh.
Wewe unafaa umwambie Alisha ni gani? Anaweza
Aisha.
Lazima ndamchanua, ndamchanua, ndamchanua.
akanini? Utamchanua? Ama hujui? Hujui? Utajua tu soon. Okay. So ni nani mnaanza? Nianze na simu ya nani mkiwa wawili?
Simu. Sasa unajua hii simu sasa ni yake, sasa hii yako na yangu.
So tuanze na ya nani?
Naweza anza na yangu.
Tuanze na yako.
Ama
Sasa
Okay.
yangu ina
Amejitolea?
kama unajiamini ni sawa.
Amejiamini? Sawa sawa. Kama umejiamini ni fiti.
mm.
Haya. Tuwekee password. Nimekaa nikaangalia. Mwanaume ni kuhangaika. Niliona hiyo kitu. Hiyo kitu.
Mwanaume ni kuhangaika.
Mwanaume ni kuhangaika.
Lakini watu tunasema mwanaume ni effort.
Okay.
Tuseme kuhangaika.
Tuseme ni effort.
Kuhangaika inakaa kimaskini maskini sana.
Ni wimbo tu mimi nimesikia mahali. Nimekaa nikaangalia. Mwanaume ni kuhangaika.
Mwanaume ni effort.
Okay.
Mwanaume ni effort.
Sawa. So ni wapi penye unaweza taka kuona sana kwa hii simu ya mama? Sana.
Kwa hiki kizazi cha sasa hivi na WhatsApp manze, WhatsApp ndio kuna kuanga na mambo.
So tuende direct WhatsApp.
WhatsApp, Telegram. Lakini acha tupite na WhatsApp.
Ati Telegram.
Telegram kwanza inakuanga mbaya sana.
Walai.
Mbaya sana. Lakini sasa sijui hiyo uko Telegram?
Eh, nipo.
Uko Telegram?
Eh.
Ah. Wacha tuone basi.
Yeah, acha tuone.
Kwa hiyo tuanze na Telegram ama WhatsApp?
Atuwe tu WhatsApp direct. Telegram najua.
Okay. WhatsApp. Hapa kuna Mbithe. Hata Mbithe ni akili ni kweli hiyo si ya Kikamba?
Eh, ni Kikamba. Mm.
Okay. Kuna Mbithe, kuna Dan, kuna Ana, kuna Masi. Aha. Aha. Muturi, ni Muturi, Muturi. Muturi. Muturi ni mwanaume ama ni demu?
Mwanaume.
Mwanaume.
Mm.
Hao wote unawajua bro? Wote nimetaja.
Kwa madem si hata hakuna shida.
Kuna Ana, kuna Masi, kuna nani? Muturi, kuna Mbithe, kuna
Mbithe si ni dem? Huh?
Mbithe.
Ebu kidogo tu nakupigia, niko kwa kamera. Yes. Okay, Tuendelee, tuendelee. So, haya. Kuna safi. Umesema hao wote unawajua au nimetaja?
Naona kama umetaja madem, unajua sawa madem si kunaweza kuwa na noma.
Machali. Okay. Kuna Tony pia. Haya, wacha tufanye hivi instead ya kushinda nikisoma majina zake, ni search tu hapa juu love, si ndio? Love. Nione kama uko na mtu mwingine. Si ndio? Kama uko na mtu mwingine unapenda. Actually, sijui kama nimekuuliza hii swali. Are you sure hauna mtu mwingine apart from yeye?
Ah, mi sina.
Ama utuambie saa hii before tuende huko itu.
Ah, mi sina Sina.
Ni yeye tu.
Siwezi cheat. Eh, ni yeye.
Ni yeye tu. Bro, ni yeye tu.
Kwangu ni yeye peke yake.
Haya.
Kwangu ni kwa niko sure naye.
So, okay. Amesave aje Mr. Man hapa?
Save sweetie.
Sweetie.
Mm.
Sweetie.
Mm.
Bro, ni mswiti.
Ile jina ya mabingwa.
Okay.
Lazima eh.
Na una feel huyu mtu wako namna gani? Naona tu na hutaki kuachilia yeye hata kidogo.
Wanamwachilia aje?
Eh?
Wanamwachilia mnamwachilia hivi alafu mnakuwa mmepita naye sahi sahi.
Si unampeleka umsindikishe ingie kwa gari.
Sasa naenda nitamwachilia akiwa ndani ya gari. Najua akishuka kwa gari ameingia home, akai mbali pia na. Lakini pia juu pia namtrust, sina noma naye sana.
Okay.
Mimi niko fiti.
Safi. Sasa apart from huyu, hakuna mtu mwingine umeita love, the word love?
Hakuna.
Zi, imepop in kwa Tony.
Mm.
Tony umemuita love.
Tony, ai hapana. Wewe.
Niko sure, ako sure bro. Haiko kwa Tony. Acha tuone, acha tuteremke. Tuangalie. Sweetie, sweetie, sweetie. Sweetie Ana. Ana ni dem?
Mm.
Mbona unamuita dem mwenzako sweet nini? Love. Okay. Thank you so much, my love. I got the gifts. I'll always appreciate you. Which gift from Anna? Anna alikupea gifts gani? Ama ni za madem?
Ah, ni hizo tu za madem.
Uko sure?
Eh, ni hizo za madem.
Hiyo kuna shida nayo ama ya mademu hakuna shida?
Hapo mambo ya wanawake tunaachana nayo.
Eh. Okay. Kuna ngoja. Kuna Alex. Alex pia amesema I love you too and I'll always keep you in my prayers and in my dreams. Nitakuombea Mungu azidi kukubariki kila wakati. That is a message from a guy by the name Alex.
Hiyo ni prayer partner ama mnaendanga naye church?
Eh?
Eh, huyo ni
Maybe mnaendanga naye church.
Uh-huh. Tuko sawa hiyo, tuendelee ama
Hiyo achana tu, acha waendelee kuombeana.
acha kuombeana?
Acha pia waombeane.
Okay.
Pengine mimi pia naombea in the process.
So, okay. Safi safi. Love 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 love. Hapo hakuna. Ngoja kidogo. Yes, Muturi imepop in. Muturi. Muturi imepop in. Muturi anasema thanks so much. Anasema thanks so much. I really appreciate all the kindness of you. That's why I always love you so much. You've been a good soul to me. We've known each other for a while and I am praying God for us tuendelee hivyo until the last minute. Who was that? Ama are you okay with it? Muturi, do you know the guy Muturi?
No.
huyo ni classmate wangu mwenye tumemaliza naye tu form 4.
Okay.
Mm.
Muturi. Are you okay with it?
Mm.
Ama ni ingine nisome?
I'm not okay with that.
Useme pia au tuwachie tu Mungu pia Mungu.
Sasa unaona sasa hiyo tuwezi achia Mungu. Hiyo wacha tu handle sisi wenyewe.
To confirm.
Acha tu confirm.
To confirm.
Acha tu confirm.
So Muturi umesema ni classmate wako kutoka kitambo.
Mm. Mm.
Okay. So what were you chatting about? Ndo akutumia message kama hii?
Eh, ni friend tu, yani tuna chat, yani kafika mambo anatuma tu, yani friendly. Mm.
Okay. So I should enter the chat.
Mm.
Enter.
Okay.
Elewa si nini inaweza kuwa iko huko.
He's my classmate. Hakuna haja ya kushinda ukifuatilia.
Ama ni ametuma message.
Nasikia kama wengine wameingia, si ndio?
Hai.
Eh?
Huyu mtu ila wacha tu
Ah ah, bro, umeguess right. Ni yeye.
wacha tuangalie.
Imeingia tu saa hii venye nini.
Wacha tuangalie wewe.
Actually, nikusomee imeingia.
Wacha tuangalie.
Nikusomee imeingia. Nikusomee.
Hebu soma.
Okay. Kwani haufiki?
Ah, lakini babe wewe ameanza kuchukua simu zetu.
Kwani haufiki? Ah ah.
Ah,
Ngoja, ngoja.
Ndio hii.
Ngoja.
Karibia hapa, karibia hapa. Tusome na wewe.
Hebu kidogo.
Ehe. Kwani haufiki? So tupande juu. Acha tupande juu.
Lakini sasa unasikiza mambo ya
Tuone.
Acha tuone, acha tuone.
Ah ah. Acha tupande juu.
Na confirm tu hata hakuna shida.
Tuone ni nini. Okay. Haya, hii ni ya today, si ndio? Tuanzie tu asubuhi. Morning, morning too. Thank you so much for everything that you've been doing. Aki, Aki my friend, naku appreciate sana. That is the guy, Muturi amesema hivyo. Huyu akamwambia, "No problem, I'll always keep you as my friend. Na unajua vizuri venye nakupendaga."
Ai, lakini Ah, hii ni
Si unasikia? Wea, Muturi akasema namna gani? "No problem. I hope everything is fine." Huyo akamwambia, "Yeah, everything is fine here, but hujaniambia watoi wameamka aje na wamelala aje." Huyu ndo amesema hivyo. Aya, Muturi akasema, "Oh, sorry, I forgot to tell you. Yesterday nilijaribu kukupigia but haukuwa unapatikana. Imagine sikupata kitu mahali popote. I tried kwa kukopa ule mama mboga na yote ikashindikana. Please, kama unaweza kuwa umefanikiwa, si unitumie hata kama ni so tununue unga." Unaona? Huyu akamwambia, "Guy, mbona hukuniambia? Si ungeniambia ningekuja jana, na vile nilikuwa na shuku hamjakula kufikia saa hii. Aki, I'm really, really sorry. By saa 8 nitakuwa nimefika hapo." Unaona? Huyu akamwambia, "Okay, no problem, but kama unaweza pata hiyo so saa hii inaweza tusaidia sana." Huyu akamwambia, "No, hiyo so sina, si unajua huyu msee wangu vile ni ngati, nilijaribu juu chini kumkopa jana, akakataa. I wanted to come as early as possible, but alikataa."
Nani ni mngati?
Ni mngati, I think ni wewe ama ni wewe. Ulikuwa na yeye kutoka jana kwako?
Yeah.
Ulikuwa na yeye kutoka jana. Sasa alikuwa na chat na huyu msee. Haya, akamwambia, na and by the way, huyu msee si ni kama anakutumia vibaya? Huyu akamwambia, "No, hata kama ananitumia vibaya, at least na get kupata kitu kutoka kwake nawasaidia, na pia tunasaidiana, 'cause kusema ukweli, yeye hanisaidiangi na kitu chochote, and actually I'm here because of these kids. Kama sio hivyo, mimi singekuwa hapa." Yeye akamwambia, nani, huyo Muturi akamtext akamwambia, "But you can also leave him, na pia maybe God afungue milango zingine. Eh? You know, mimi nakupendanga sana, ukiweza jitoa hapo maybe unaweza faidika zaidi." Huyo akamwambia, "Ni sawa, but I'm thinking of maybe nikipata kitu mzuri. And again, kumbuka, even though hanipatiangi, zile zenye mi huwa nachukua na nawaletea, zote zinatokanga kwake. So I'm trying to imagine nikiachana na yeye, nitakuwa nazichukua kutoka wapi?"
Vitu huwa anafanya nini?
Nitakuwa nazichukua kutoka wapi?
Lakini hii ni uongo, eh?
Sikiza bro.
Zile vitu huwa nachukua nazitoanga kwake.
Eh, anazitoanga kwake. Sasa na try kuimagine akiacha
Akiacha kuja kwangu, atakuwa anazitoa wapi?
So ni kama kuna vitu kadhaa anachukuanga kutoka kwako, ama sijui ni nani. Kuna mtu, maybe kunaweza kuwa ni mwingine wana date. Haya, messages ziko hapa mingi. Akamwambia, nani, Muturi akamwambia, "You mean zile vitu unakujanga nazo unatoanga kwake?" Akamwambia, "Yes, natoanga kwake, but siku hizi kuna vile amenichorea sana, ni kama ameshajua kuna vitu zinapotea kwake. Juu juzi tukiwa kwa nyumba alikuwa ananielezea sijui oh, sijui oh, nikasema we, mi sisemi kitu." Unaona? Haya, huyu akasema, haya, nani, Muturi akamwambia, "We, try to be careful please. Kama ameshajua basi sio fit. Me I thought anakupatianga." Huyu akamwambia, "No, haezi nipatia." Sikiza, huyu haezi nipatia. Kama nikimwomba hata 100 hawezi nipea. Imagine kila siku huwa ananizindikisha mpaka kwa stage, ananichukulia tuktuk ya 20 bob. Surely hata hawezi ninunulia anything. Sasa mimi huwa najivumilia tu, na nikipata kitu yake mzuri napita nayo. At least hiyo ndio inaweza nijenga in return.
Ebu, ebu, ebu.
Sikiza hiyo message. Haya. Muturi akamtext akamuuliza, you mean, ngoja kidogo bro, nikusomee tu, wewe utamuuliza tu.
I think
Acha nikusomee kila kitu upate. Akamuuliza, "You mean all these things you get from him na hajawahi jua?" Akamwambia, "I told you alisuspect, but hajawahi jua kama ni mimi." Unaona? So Muturi akamuuliza, "And how do you carry all these things?" Yeye akamwambia, akatumia emoji za kucheka, si unaona? Si unaona? Akatumia emoji za kucheka. Akasema nini? Unafikiria hizi handbag wasichana huwa wanabeba zinakuanga za nini?
Nani akatuma emoji za kucheka kama tano, si unaona? Akasema, "You want to mean hizo vitu zote unakuanga umeweka kwa handbag yako?" Huyo akamwambia, "Wewe usiwahi cheza na ladies. Ladies can carry anything with handbag. Usiwahi cheza na handbag za wasichana. That's why unaonanga msichana akiibiwa handbag anaweza hata akakufa." Haya.
So,
Muturi akamuuliza, "Okay, so when are you coming?" Akamwambia, "By saa 8 I promise nitakuwa hapo." Unaona? Sawa. So ndio hii message ikaingia.
I think hizo kwani ufiki?
Kwani ufiki? Kwani ufiki?
I think hii ni tunaitaka hii ni evidence imetosha hii juu.
Ni nini hiyo?
You see, Hata hizi nini zinaweza zikakuwa juu.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo mnachukua yake?
Hakuna kitu tunachukuanga kwake.
Na hata kama uchukue mwenyewe, unatumika kuchukua.
Mimi sichukua. Hakuna kitu nimewahi toka leo kwa nyumba tu ni bag yangu na endanga nayo.
Aziwe niambie ukweli juu hizi messages ninaona hapa si
Ni nani? Muturi ni nani kwanza?
Muturi kwanza.
Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo kwa
Muturi ni friend yangu, tumetoka na yeye kitambo mbali na yeye.
Umetoka mbali naye. So bado unataka kwenda mbali naye ama?
Hapana, ni friend tu tunakuwa nao.
Lakini hiyo friend yenye mpaka inakusukuma kuchukua vitu. Okay, hizi vitu unachukua, wewe uchukua wapi? Kama hujakuja kwangu, ukikuja huku unaendanga wapi?
Mimi si napitia kwa shop.
So wewe uzichukua kwa shop?
Eh, mimi sichuangi vitu kwako.
Alafu na cheki bro, unaona mimi kila time ude, okay, sikai naye, lakini kila time akikam akivisit unakuta kuna there are some things zenye zina miss, so unashindwa inakuwaje?
Zinapotea.
So hizo vitu zenye amekuwa akikam kijani kuna vitu zina miss na cheki na kulingana na hizi messages naona hapa na huyu Muturi mwenye sijajua bado ni nani. Unaweza niambia Muturi ni nani ama?
Si nimekwambia ni friend yangu tu. Muturi ni friend.
Si, shida hata si kuwa friend. Shida ni hizi vitu unachukua.
Kwa nachukuanga, mi naendanga nanunua, then naenda nazo. Mi sijuai chukua kitu kwako.
So zile vitu zenye huwa zinapotea kila time ukikuja. Ha? Huwa unafikiri bado unafikiria mi wana feeling aje nimenunua kitu nimeweka hapo alafu within no time unaona hakuna. Na mimi si mtu ati nashinda kwa nyumba. You see bro, the reason as to why nili kejango niliamua kuweka kamera ni juu nilikuwa nataka kukuwa sure na hizi vitu huwa mbona zinafanyika na vitu yenye inakaa ni weird weird.
So kuna vitu wewe umekuwa ukipoteza na ujui.
Vitu inapotea tu, inapotea, unakuta na kila time inapotea ni time nimetembelewa, si nikiwa peke yangu. So dem akitembea nakuta kuna kitu ina miss. So kulingana na hii message kumaanisha there are some things umekuwa ukichukua and you're taking it someone else.
Mi hakuna kitu.
Unatoa from me. Sasa mi natumika nazitafuta naleta, wewe unazichukua unapeleka.
Lakini si unaniamini sana nachukua kitu gani kwa nyumba? Si unaniamini?
Kuamini na kuamini sikatai. Nimeona unasema hapo tunacheza na bag ya wasichana. Hii bag ya mademu unacheza nayo inaweza. You see, mi but mimi nishai shinda nikiku search niangalie umebeba nini nini na nini na nini.
Hapana.
Nishaifanya kitu kama hiyo?
Hapana.
Kwa nini wasifanyi hivyo? Kwa sababu mimi wana kutrust. Lakini based on this text zenye nimeona hapa, I have now to confirm that hata nikikupeleka uende upande bike, nitakuwa sure na unaenda ukiwa wewe.
Lakini si unaniruhusu siku hizo zingine naenda bila kuangalia?
Ni juu sijai angalia nini simu yako. Sasa sijuangi vitu wewe unafanya. That's why unaona sijakuwa na shida nayo na nikikaa nayo pia sioni ukiwa na shida. Eh? So I just have to hata sijasema kuna kitu mbaya, but just allow me to confirm.
Lakini hakuna kitu nimefanya mbaya. Kwani kuna
Let me confirm that Nataka kujua.
You want to confirm haba?
Sasa unaona imesemekana bag yake ndio inatumika. Bag ndio inatumika. So mimi nataka tu kujua that kama leo sasa si umekuwa kwangu jana, leo ndio unaishia. Hiyo iko sawa. Nataka kujua sasa leo ni nini umeenda nayo.
Lakini
Juu lazima kuna kitu umepeleka bado. Kama unapelekanga lazima kuna kitu kingine bado kuna kitu bado unapeleka.
Lakini hakuna kitu ninapelekanga.
Sasa nitajuaje?
Si Ni makeup. Hizi si vitu naonanga nikitoka nazo, si ni makeup.
No.
Nothing else.
No.
Hakuna kitu ingine.
Bro, makeup, unaona huyu dem akikam home, akikam kejani every time amekam hivi, mi sionangi bag kwanza. Kwanza leo hii bag kwanza imefura sana. Na huwezi niambia ni sweta juu sweta yako umevaa. Leo imefurishwa na nini? Ama umeweka hewa ndani?
Hakuna, si ni vitu zangu ziko.
Mi wana kutrust, lakini for based on this text, allow me to search your bag yako.
Lakini bag si ni makeup. Hakuna kitu ingine na handkerchief, nothing else.
Okay, si hakuna kitu ingine. Let me just see. Let me just confirm that ni handkerchief na umesema handkerchief na makeup.
Sina makeup. Hakuna kitu ingine.
Let me just confirm ni handkerchief na makeup. And we are well.
Huwezi niamini, si ni mimi nakwambia.
Nakuachilie nama nikupeleke mpaka stage.
Wa uniamini?
Simple. Hapo si mambo na kukuamini.
Ai, si ni makeup. Ai, bag yangu.
Nipewe nipatie tu niangalie.
Ah, hapana, mimi sikupei bag. Kwani
Sasa si wewe unasema unanipenda.
nakupenda, but bag.
Kama wewe mwenyewe unajipeana kwangu, bag ndio unashindwa kunipatia.
Mimi nashughulikanga na vitu zako kuangalia. Mbona unataka kuangalia bag yangu?
Sasa umekuwa mkali.
Hapana, si kuwa mkali.
Umekuwa mkali, si ndio?
Si kuwa mkali lakini ai, sikupatii bag.
Ah, basi nipatie. Let me just confirm. Nikisha confirm I release you. In fact nakupeleka na kulipia bike.
Lakini si ni makeup.
Unaenda.
Hakuna kitu ingine.
Sawa, acha tuone makeup.
Ah, hapana.
Acha tuangalie makeup.
Hapana. Ah, ah.
Bro, shika simu yake utampatia juu mimi sioni kama udem ako sawa.
Hapana, hapana.
Fanya hivi. Let me just confirm then I release you.
Lakini
Let me just confirm.
si ai, hapana.
Sawa?
Okay, unaweza mwambia maybe ni nini?
Hapa.
Acha tu ama
Ni
Si
tuambie ni nini iko ndani.
mosquito maybe aibu za hapa kwa barabara na nini.
si nimemwambia ni makeup. Kwani nani ni mingi.
Hizi okay. Okay, nikuulize, okay basi tu assume ni makeup vile anasema bro. Hizo vitu alikuwa anasema anaambia huyo jamaa ati usicheze na ladies bag. Ulikuwa unamaanisha nini basi?
Si unaweza enda weka vitu za pesa.
Kitu gani yake ushaichukua basi?
Mimi hakuna. Mimi sijawahi chukua kitu kwake.
Akupatiangi do bro, peangi huyu mtu hata pesa juu amesema hata 100 hajai akupeangi anything.
Sasa si shida si pesa. Shida si do.
Ah,
Shida si do juu kama mimi sikupangi pesa.
unanipeanga.
Sikupeangi, si ndio?
Unanipeanga.
Ni nini unakujanga home unakosa?
Hakuna.
Kila kitu unaitishanga na kupatia, si ndio? So that means hata vitu zenye unachukua hata si zako. Shida ni unachukua unapelekeana.
Hakuna mwenye sasa napelekeana, hakuna mwenye napelekea.
Let me confirm. No. Bro, fanya hivi.
Hapana.
Wacha tu ni confirm, alafu ndio to make kitu ikuwe easy, si ndio?
Lakini hapana. Ah ah.
Zi, listen.
No.
Uko na nguvu?
Ah, sina nguvu lakini si hujanipiga.
Nataka sasa mimi nishakupiga. Unataka nikupige juu ya bag?
Au ni sasa juu ya bag. Si waachane nayo tu.
Nani anafaa kuachana nayo?
Si ni wewe?
Let me confirm.
Ai, hapana.
Bro, make it.
No.
Listen, just let me just confirm.
Ah ah.
Let me confirm. Wewe achana nayo.
Hapa. Lakini hapana.
Wacha.
Ah ah.
Lazima nitajua ni nini iko hapa ndani.
Lakini hapana. Si ni makeup, hakuna kitu ingine.
Hakuna makeup ni kwanza, makeup ni mzito hivi. Makeup inako wewe, makeup ni how many grams? Makeup ni how many grams?
Okay, ziko tofauti, mimi sizijui.
Eh? We?
Na nini?
Lakini hapana.
Yeah.
Hebu no.
No.
Si unipe bag yangu.
No. Enda huko.
Sasa naenda wapi?
Songa huko kabisa.
Ah ah, leta bag yangu.
Na usiniguze.
Ah ah, leta bag yangu.
No.
Kwani kuna nini? Unajua nimeona
No.
Si leta ah ah,
Wewe hujaona kitu?
nimechungulia tena.
leta bag yangu.
No. Wait. Nikuulize. Ngoja. Wewe na ngoja.
Ebu
Wewe na hiyo uzuri yote. Eh? Hizi ndio vitu umeona uchukue. Cheki, ona. Hizi.
Si yake hiyo.
Ulikuja na hii? Kwanza hata ni empty. In fact hii kitu ni empty. Hii kitu nilibuy kwa imemaliza karibu miezi 3 kwa nyumba. Inaelekea kuisha ndio cheki. Haina kitu. Unataka kwenda kuweka maji ndani. Ujipake ikiwa na maji.
hapana. Sasa mbona unaniaibisha mbele ya kamera?
Si mambo na kukuaibisha, wewe ndio unajiaibisha.
Ah, si mbona si tungeongelea tu home.
Mbona ukusema tukiwa home nikupatie hizi vitu? Hakuna.
Tungeongelea nyumbani.
Wewe ndio ungeniambililia home, sio mimi kuongelelea huko. Wewe ndio tungeongelelea huko, wewe ukawa umeniambia that this.
Na sikuwa napata time.
Oh.
Si ungeni
Interesting. Huko unapata time ya kuniambia, unapata time ya kuniibia, si ndio? Unapata time ya kuniibia. Msichana mzuri lakini tabia ni ya wewe ni mwizi.
Tupe tu bro.
Wewe ni mwizi.
hapana, mimi sasa nimekuibia nini?
Sasa hiyo hakuna kitu atafanyia, haina kitu.
Nimeibia.
Hiyo hakuna kitu in fact hakuna kitu utafanyia hiyo nini. Hakuna kitu hapo. Acha nitupe uende, kama utaokota uende uokote, lakini hiyo acha ni kai cheki.
Lakini
Hizi ni nini?
Colgate.
Ona huyu msichana.
Okay, mbona umeibia vitu kama hizi? Hizi ndio saa vitu zenye ulikuwa unaambia.
Si angekaa chini namwambia, ninge explain venye na hapo sikuwa na time.
Saa hii ndio mapenzi ulikuwa unasema all along unanipenda.
Eh, nakupenda.
Unanipenda na unaniibia. Wewe ni mapenzi ya wapi bana?
Bana,
Eh? We, hii ndio kunipenda. Hii ndio kunipenda. Eh? Shika hii bro, tena Hiyo ni yako.
Sasa ni unafanya hivyo, unaniaibisha ni nini?
Hiyo ni Hizo ni vitu za kuchukua.
Lakini mbona Chukua nini kama hii shwari?
Lakini hapana.
Hizi ni nini? Hata iko nusu hapa. Shwari. Hata mimi nasikia aibu.
Sasa ni nini unaniaibisha?
Wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi unasema tuna check hata ungechukua zile nilibuy jana, ona umechukua zile zinatumika.
Nimekumbuka bro.
Eh? Hii ingine chumvi. Unachukua chumvi.
Lakini si
Ah, hiyo okay. Ni wewe ulikuwa unapeleka wapi?
sinaenda, si ni ya kupika nayo.
Wewe ni msichana aina gani? Ni ya kupika nayo kwangu hakupikangwi. Kwangu hakupikwi, si ndio?
Kunapikwa lakini
Hiyo in fact wewe si nitakufanyia aje?
Wacha tuongeshike hizo. Ah, ah, usimwage chakula.
Hata sasa unashika ya nini? Eh? Hii nini unafanya? Unafanya?
lakini niko sorry,
Usimwage chakula bro.
Chumvi.
I'm sorry.
Eh? Msichana cheki, msichana mzuri. Mnafikiria kumpeleka home. Ati nienda kuambia mamangu nimepata bibi Nairobi. Sasa wewe ndio bibi, wewe ndio unapelekea mama.
Lakini niko sorry,
Si mambo na kuwa sorry. Mbona okay hizi mbona umefanya hivi baadaye? Ah, mbona umechukua?
Si nilikuwa naenda, nilikuwa napelekea watoto fulani hapo orphan.
Ulikuwa unawapelekea orphan wakule chumvi, si ndio? Orphan ulikuwa wanakulanga chumvi.
Sikupika nayo. Sikupika nayo.
Bro, cheki huyu dem, unaona mimi ndo nimemleta mjini number one.
Mm.
Nimemleta mjini at least nikae karibu naye niko na monitor tunajua ma 1 2 ma 1 2 before ni muoe.
Mwao.
Lakini sasa nitalea mwizi.
Lakini mimi si mwizi.
Utafunza nini watoto wako? Utafunza nini watoto wako kama chumvi ndio unaiba? Hmm? Hiyo nywele hiyo ni wiki ni juzi nimekupatia pesa uende ukaisuke, si ndio?
Mm.
Ulienda ukaisuka. Alafu ukuje uniibie, wacha hata siku niibia tu, bado you are still you are loving someone else. Na umesema unicheat.
Mimi simpendi, huyu ni friend yangu.
Na kumpenda si kumpenda bure mpaka unaniibia ndio mpaka unaniibia ndio umpelekee, si ndio?
Umpelekee.
Lakini si hapana, huyu ni simpelekangi.
Ah, ndio chukua, ndio mpelekee.
Bro, acha simu yake bwana.
Mpelekee. Eh?
Lakini
Wewe mpelekee.
Simu yake.
Si ni chumvi ulikuwa unataka kumpelekea?
Simu yake bwana.
Wewe mpelekee. Cheki. Kai, ona. Ona.
Ay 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 ay.
Ona.
Madamu hata wewe na wewe. Mbona unaiba unga shwari?
si nilikuwa naenda kuwapikia.
Sasa nikuulize, sasa wewe utasema ati ni kuaibisha na kuaibisha? Ama ni wewe unajiaibisha?
Sasa si tungeongea tu kwa nyumba.
Swali unakuja.
Sasa ni unanifanyia mbele ya kamera shwari.
Mimi ni shopkeeper. Mimi niko na duka.
Hapana.
Sina duka, si ndio?
Mm.
Lakini umezitoa kwangu. Umezitoa kwangu. Mbona you are a thief. Naweza piga kelele, unaona vile vijana wamesimama simama na huko. Nipige kelele wakuje na wakuwekee mafuta, uchomeke. Bro, unaona kukaa na msichana kama huyo unaweza msaidia aje? Unga of all vitu zote. Kwangu kuna saa hata in fact hata sijaifunga, iko kwa nyumba. Hmm? Kuna vitu za chain, vitu safi unaweza ukachukua. Unachukua unga, kitu utaenda ukule, uende choo, story ya imeisha namna hiyo. Afadhali hata sasa utafunga for some time before ibiwe ama ipotee. Unachukua unga aje?
Si nilikuwa naenda kupika.
Mbona uchukue nini?
Kwani
Mbona wewe?
si chain haitasaidia. Si nilikuwa nachukua nikasaidiane.
Simu.
No, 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 no.
Bro, acha tu.
Bongo.
Hapana.
Si mambo, si eti chain itasaidia.
Mm.
Sasa ulichukua kenye itasaidia bila kuniambia. That's stealing. You see that's stealing.
Lakini sikuwa na time.
Na hiyo time ya nini?
Si ningekuambia wewe utakangi kusikia sometimes.
Ah, si eti sitaki kusikia. Ungeniita tu venye saizi unasema hivi, ungeniita tu uniambie. Unataka hivi ama unataka hivyo vingine. Lakini sasa wewe umekuja umechukua unga, ona hizi ni nini? Kai. Unachukua mpaka chapati.
Madam, sasa si ungemwambia tu chali yako.
Hmm? Ai, ona.
Lakini si ninge
Hizi ni nini?
Mm. Sure. Mm.
Wewe mambo yangu na wewe si ah.
Mweke tu, mrudishie tu, mrudishie tu vitu zake.
hapana, nisamee please, nisamee.
Ah. Huyu si mtu, huyu si mtu.
Mrudishie tu hizo vitu zake.
Hapana, please.
Mm.
Venye ume pole yako kuna vitu umeficha.
Nisamee please. Hapana, ujue.
Umejificha.
Hey.
Sasa nimefanya nini?
Nili wala mnasemanga Kondoo iko ni mbweha ndani ya kondoo ama ni kondoo ndani ya mbweha?
Nimekosea wapi?
Wewe uko wapi? Hii tabia siwezi tolerate.
Hapana, Sitarudia.
And as a matter of fact, as a matter of fact, mambo yangu na wewe ujue inaishia hapa.
Sitarudia. Hapana.
Sawa?
Sasa hutaki kusikia.
Umesema anaitwa nani bro? Huyu jamaa anaitwa nani? Nimesikia walikuwa mlikuwa mna chat naye, anaitwa nani? Muturi ama Mwiruri?
Mimi hadi simjui.
That Muturi.
Muturi mimi sijui wa wapi.
Cheki. You will go to that Muturi of yours.
Sasa hadi sijui kwake.
Umesikia?
Sasa wewe.
Cheki. No, hakuna venye utachukua.
Sasa naenda wapi?
Unga.
Sasa unamwambia nipatie niende wapi?
Okay, Mbona ulikuwa na nini?
Hata kama ni uchumi ni mbaya, surely hizi ni vitu za kubeba kutoka kwa mtu wako.
Sure, tuongee tu. Hata kama maisha imekuwa ngumu.
Si nilikuwa naenda kusaidia.
Kusaidia nani?
Si hao watoto ofa.
Mtu asaidia nangi na vitu za wizi. Wewe unasaidia na vitu za wizi.
Si wizi.
Wewe mwenyewe umejisaidia, jisaidie kwanza ndio upate uwezo wa kusaidia watu wengine. Si uibe. Uibe uende mimi naweza tu nikakwambia, unaona hizi? Hii ni kumaanisha mimi sijui sasa, mimi sijui, okay, sijui venye utaenda. Hata hiyo safari ya kwenda sijui tulikuwa tunaenda wapi? Nilikuwa nakupeleka wapi? Bali nilikuwa nakupeleka.
Lakini sasa unaniacha kwa barabara.
Utaenda. Muturi atakukujia. Mimi nitaenda.
Sasa mimi sijui Muturi, mimi simjui.
Haujui na mnaongea na yeye.
Tutaongea na yeye.
Let me tell you. Hii unga, unaona hii unga? Eh? Hii unga utaenda ukule. Sawa. Mwende mkule. Salt mko nayo. Si ni mboga tu mnaenda, hata kitunguu ni mwana umechukua.
Mimi sijui sasa
Mwekee tu.
Huyu hata ile baki kidogo abebe mpaka masufuria.
Sasa ananiaibisha, mwambie ache kuniaibisha.
Mimi nakuaibisha na sasa nikuulize, mimi nakuaibisha, si ndio?
Unaona,
Mimi nakuaibisha. Mimi nakuaibisha.
Eh, Lakini si tungeongea tu, si kuenda kutolea mbele ya watu.
Mimi nilisema uzichukue. Mbona ukusema No.
Wacha tu. Unajua hapa hivi kuna watu wana
Si ndio?
Ah, shida si watu kupita, shida ni tabia. Unaona? You see, unajua ni vibaya kulea mtu. Wewe unamlea ukijua wewe unataka nikuje nijenge family na yeye. Alafu ukute sasa chini ya maji vitu anafanya ni hizi. Unabeba unga. Unga sasa unga surely. Sasa wewe hiyo ni tabia gani? Hata saa hizi nipigie mama yangu nimwambie ule msichana nilikuwa nakwambia, nimempata na hivi na hivi na hivi.
Sasa mambo ya kina mami natokezwa wapi? Si ni hapa, hii ni yetu.
Huyo ndio nitakupeleka kwake.
Lakini hufai kumwambia.
Huyo mama huyo ndio nitakupeleka kwake.
Si niko sorry.
Sasa na kama tabia zako mimi hazijanifurahisha, ni wewe unafikiri zitafurahisha mamangu?
Lakini niko sorry.
Hazitamfurahisha. Hazitamfurahisha. Sawa? Ile kitu
Babe, please.
Hata tu hata nimshikie tu.
Ile
Si mimi nimefanya ukajua kila kitu inaendelea.
Shida sio unaona? Shida ni kuiba. Unaona? Shida si hata kuchukua ati venye ametoa kwangu.
But sasa unajua ushajua kitu inaendelea. Achana tu naye.
Hapana.
Sawa. Mwache.
Fanya hivi. Wewe fanya hivi. Mimi nataka kwenda zangu.
Hapana, sasa unaenda unaniacha wapi?
Muturi atakukujia hapa, sawa?
Muturi mimi simjui, mimi sijui Muturi, mimi simjui.
Nimesema Muturi atakukujia. Sawa?
Mimi sijui kwake hadi sijui anakaanga wapi.
Si uko na namba yake?
Mimi sina namba ya Muturi.
Wewe ulikuwa unaongea naye wapi?
Sijaongea na yeye.
In the spirit.
Hapo.
Namba ziko hapo.
Sina. Mimi sina namba yake.
Ulikuwa unaongea naye aje?
Unadanganyana, si namba iko hapo,
Unadanganyana na tumeona.
Ai, sina namba.
Mimi nakutetea usiibishwe alafu tena unadanganyana.
Lakini sina namba yake mimi. Mimi sina namba
Wewe fanya hivi. Wewe pigia Muturi. Si uko na namba ya Muturi?
Sasa sina.
Ulikuwa unaongea naye aje? Pigia Muturi, mwambie zile vitu zenye nilikuwa nakuletea nimezipata in excess. Upeleke. Hata ukitaka enda kwa nyumba uchukue zingine na funguo zangu kwanza unipatie.
Sasa unanipatia nipeleke wapi?
Nisikupate kwa hiyo mlango tena. Sawa?
Sasa mimi hakungai.
Mimi nimesema hebu angalia. No, just tulia. Unga. Of all the things huyu jamaa aliona tu hii nyumba, wacha nichukue unga.
But bro,
Eh? Ah, unga. Ona.
Hapana.
No.
Unajua kuna kitu moja, ushamuibisha already.
Wewe fanya hivi.
Nataka tena.
Wewe fanya
Si unaona mpaka vile umenini tu.
Hiyo unaona hiyo hata ni kidogo. Hakuna Cheki.
Acha tu. Ameshasikia.
Achana. Acha kujifanya unalia hapa.
Hapana, guys.
Acha kujifanya unalia. Unalia. Hiyo ni acha kujifanya unalia. Hiyo ni machozi ya mamba. Unataka ku
Kwa nini? Okay, kwa nini basi muexplain ni kwa nini ulikuwa unaiba?
Hapana.
Unga surely. Unajua unga pia it is a cheap.
Ulikuwa unaiba unga nini?
Nilikuwa naenda kusaidia watoto wengine hapo.
Unasaidiana na vitu za wizi. Wewe ni mtu aina gani?
Sasa unataka kuniacha sasa. Mimi sijui kwa Muturi mimi.
Muturi ndio mnaongea naye, sawa? Si Muturi ndio huwa mnaongea naye.
Mimi sijui.
Eh?
Sijui Muturi.
Au mjina yako kwa simu yako na ndio nimepata mkichati naye.
Mwache tu.
Eh?
Msamehe.
Hapana.
Msamehe tu. Mwache.
Cheki ile kitu mimi, cheki bro. Mimi ile kitu nitafanya. Ile kitu nilikuwa by the way, mpango yote nilikuwa nao na wewe. Kuanzia saa hii nime cancel.
Lakini hapana babe, please.
Nime cancel.
Please.
Mwache.
Akino.
Nime cancel.
Sasa unani hapana please. Nakuomba.
Nime cancel mambo yako. And number one, funguo za nyumba yangu ulete hizo funguo, sawa? Unipatie hizo funguo, usiende nazo. Number two.
Sasa babe, after all that tumekaa na wewe sasa unataka kuniacha?
No, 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 kwanza wacha mambo na babe. Wacha, niite tu na jina yangu. Si unajua jina yangu, unaikumbuka?
Ai, hapana. Mimi sikumbuki.
Niite na jina yangu, alafu mambo yangu na wewe kuanzia saa hizi mimi nimemaliza.
Ai, hapana.
Nitaenda kuambia mama yangu sina mtu nilikuwa nataka kupelekea ama niseme alitoroka hivyo. Mambo yangu na wewe ishe.
Sasa nataka kuambia mama anichukie bure.
Hata akikuchukia ni wa nini na sitakuoa.
Si sasa hii ni kitu kidogo tunaweza ongelea hii.
Tungeongelelea home.
Lakini hapana.
But
Piga magoti mbele
for now hapana.
Hapana, please.
Ah, zi.
Please.
Zi, na wacha kunifuata, sawa?
Please. Hapana, please.
Wacha kunifuata. Mambo yako nimesema sitaki, sawa?
Please, please.
Ah, we shinda hapo.
Please.
We shinda hapo. Watu wanapiga magoti, watu cheki.
Hapana, please. Unaniacha hapa.
Acha, hebu nini, achana na mimi. Wana wewe ni wapi wewe? Fanya hivi bro, uko na dem? Uko na dem?
Hapana.
Niko na bibi hata bibi.
Uko na bibi na uko na wangapi? Uko na ngapi?
Mimi simtaki, mimi nataka.
Uchukue na huyo pia. Uchukue hata huyo. Siwezi lea mwizi.
Ungemsikiza tu.
Ah, siwezi lea mwizi.
Tujaribu uongeleshe.
Siwezi lea mwizi. Vitu wangu niletee. Sawa? Uniletee inaitwa nini?
Please.
Eh? Uniletee. Abu, ndizi si mafuta ulishachukua? Eh? Mafuta ulishachukua?
Please, nisamehe.
Chukua, enda tumia hiyo.
But bro, tumembarasi.
Kuna umesema ulikuwa unasaidia nao watu wapi? Enda ukawasaidia kabisa sasa na hizo. Mpaka unga ndio hiyo nimekuachia. Sawa? Bro, nimekuachia dem ndio huyo.
Ungeelewana ni ya maana sana bro. Uko na mic yangu bro. Uko na mic yangu. Nisaidie na mic yangu.
Kuna mtu anakaa mwizi.
Sasa unaachana na yeye.
Sijaachana na yeye, nimekupea.
Sasa mimi napeleka wapi?
Unajua?
Umechukua simu yake yako kwake?
Simu yangu haja amenipatia.
Amekupea? Hii ni ya nani?
Wewe msichana.
Hii ndio hii.
Eh, mpigia Mturi, mwambie akujie.
Lakini mbona unaniacha?
Umpite umfuate umuongeleshe. Si ni bwana yako? Shika. Sasa hizi vitu zenu. Eh? Shika tu.
Lakini sasa mbona ananifanyia hivi? Okay? After all that time.
Shika tu basi.
Sasa nachukua.
Mbona wewe umeamua kufanya hivyo? Sio mke utasimamia.
Si nilikuwa namwambia nimuexplainia nakataa. Si hataki kunisikiliza, sikuwa napata time.
Sasa unaumia, si simama. Udomo. Sasa unaumia, sijipanguze magoti. Mbona wewe unamuibia vitu kama hizo?
Sikuwa naiba, nilikuwa na tatu za kusaidia
Unga sure. Kusaidia nani?
watoto ni maorphan. Na pia niko na watoto, so, nilichukuanga watatu, so ndo nilikuwa nasaidia. Tunakaanga na wao. So hawapatangi chakula, so nachukua na si anytime, nachukuanga tu kila siku.
Na si amekuuliza mbona unaiba na anakupeanga? Ni ukweli anakupeanga ama akupeangi?
When sasa ananipea hadi ni kidogo, si mingi.
Kwa message ulikuwa umetext Muturi ni nani? Yeah, hii kweli ni kali.
Nilikuwa watoto Watatu tu wa kusaidia.
Okay.
Eh.
Watoto watatu wa kusaidia aje? Sijaelewa. So no, mbona usimwambie tu?
Ni watoto ni orphan. Sikuwa na time. Sasa natoka every day naenda job.
Siku zote hujai kuwa na time ya kumwambia? Siku zote mmekaa pamoja. Hujai kuwa na time ya kumwambia?
Lakini unajua naweza mwambia anaweza leta mambo ingine hapo, so ndio maana nilikuwa nanyamazia.
Uko na key? Kuja twende.
Naweza mwambia naleta mambo mengi hapo, so nilikuwa nimenyamaza, nikasema nitamwambia tu, lakini leo
Alright. Sasa wacha nikuulize, mmekaa pamoja miaka 3. Na hao watoto umekaa nao for how long?
Hao watoto nimekaa nao for 6 months.
6 months. Ulitoana wapi na wao?
Ni watu wa orphanage.
Orphanage. Uliwatoa kwa orphanage?
Mm.
Hakuna venye mtu anaweza patiwa watoto kwa orphanage. Cha kudanganyana.
Si
Hey. Eh. Sawa sawa basi kata alafu tutanini. Nasikia director wangu ananiambia tu yuko mahali pazuri. Cha tukate. So saa hizi unaenda wapi?
mimi hadi sijui naenda wapi.
Si ulikuwa unarudi kwa nini? Mahali kuna watoto? Kama ulikuwa unaenda wapi?
Sasa nikirudi kesho watatafutiwa na nani na sitapata pahali pa kutafuta.
Mimi hapo sijui sasa. Haya, fanya aje? Ingia hapa tuende nikupeleke mahali penye utafika. Sasa wewe sijui, shika hii. Ingia nayo hapo. Director twende.